Sisi akina mama na sisi tunataka tukafanye miradi pale kwenye bandari. Tunaomba tupewe fursa kubwa za kiuchumi, twende tukafanye biashara za aina mbalimbali. Tuna fani mbalimbali.
Ile mada yetu ya kongamano inasema bandari ya uvuvi Kilwa Masoko na fursa zake kiuchumi. Sasa uchumi tunaozungumza hapa hauwezi kwenda bila usalama. Sasa kwa lugha ya Kiswahili tunasema kwamba kuti la mazoea linambwaga mgema. Sasa sisi tusisafirie kuti la mazoea. Kwa mantiki hiyo kwamba pamoja na taaluma yetu ya uvuvi bado usalama uzingatiwe.
Kongamano linaazimia wanasiasa wa vyama vyote wasitumie bandari ya uvuvi Kilwa kupotosha umma, badala yake watumie muda mwingi kuwahubiria wananchi wajiandae kwa fursa za kiuchumi bila kuwakatisha tamaa. Kwa maneno ya mtaani, hatutaki siasa chafu kwenye bandari yetu.
Mradi huu umekamilika asilimia 98. Asilimia 2 zilizobaki ni kuhakikisha ile mitambo, sio mitambo ya uendeshaji wa bandari kwa maana ile fixed ya kufunga, ile yote imeshafungwa tayari. Mitambo ya kubeba, kwa mfano kama ni magari, zile forklift za kunyanyua makontena ndiyo iliyobaki kufika, na ambayo sio kwamba iko China, iko bandarini inashushwa. Itakapofika tarehe 20 ya mwezi huu wa 5, mitambo yote ya bandari inayohitajika kufanya kazi pale itakuwa imefika Kilwa Masoko. Sasa tukasema sasa ndiyo muda muafaka wa sisi kama wananchi wa Kilwa tukae tuone tunajiandaaje juu ya fursa ambazo zitakuwa kwenye bandari hiyo.